Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Hezbollah wamesema wamerusha makombora kuelekea miji ya Haifa na Krayot kaskazini mwa Israeli, wakisema kuwa wamerusha safu kubwa ya makombora. Jeshi la Israeli pia lilisema liligundua kurushwa kwa roketi 85 kutoka Lebanon mara baada ya saa 6 mchana, na nyingi kati ya hizo zilinaswa, lakini ajali kadhaa ziligunduliwa katika eneo hilo. Makombora mengine 20 yalibainika yalivuka kutoka Lebanon kwenda katika eneo la Israeli. Huduma ya gari la wagonjwa ya Magen David Adom ya Israeli inasema mwanamke mwenye umri wa miaka 70 alijeruhiwa, na wakati ilisambaza video inayoonyesha jengo lililopigwa. Vyombo vya habari vya Israeli pia viliripoti kuwa jengo la Kiryat Yam huko Haifa limeharibiwa. Haifa, jiji la tatu kwa ukubwa nchini humo, lina wakazi wapatao robo milioni. Lilipigwa jana kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miaka 20. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.